Tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, leo ni siku ya Jumanne. Kati ya habari ambazo nilizokuwa nazo usiku wa leo ni pamoja kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yako hapa nitazungumza, lakini pia Kibaka kule Kigamboni amejisalimisha na amepewa mtaji wa kuweza kuendelea na maisha yake mengine mazuri zaidi. Lakini karibu watu milioni 1 wameathiriwa na mvua zinazoendelea kule Sudani na mengine mengi. Jiunge na mimi. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Habari Tanzania. Leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika siku hii maalum, mwenzetu Godfrey Kusolo yeye ameandaa report ifuatayo.
Wengine wanamuita Chuma, wengine wanamuita Mzee Baba na wengine yeye mwenyewe binafsi alishawahi kutamka yeye ni kweli kweli, si mwingine ni Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe kama ya leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa amiri jeshi huyo mkuu wa Tanzania aliyezaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 kijijini kwao Chato mkoani Geita, kutoka tumboni mwa mama mzaa chema Bi Suzana Magufuli. Mwaka huu akisherehekea miaka 60 ya kuzaliwa kwake, Rais Magufuli anastahili kupongezwa kwa mazuri aliyoifanyia Tanzania tangu aingie kwenye duru za siasa baada tu ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Chato mwaka 1995 na kisha naibu waziri wa kazi hadi mwaka 2000. Watu wengi wanajiuliza kauli ya hapa kazi tu imebuniwa wapi? Sio mbinguni, kwani Rais Magufuli, serikali ya Rais Dr. Jakaya Kikwete ilibaini uwezo wake na kumkabidhi mikoba kwa kumteua rasmi kuwa waziri wa kazi kuanzia mwaka huo 2000 hadi mwaka 2006. Hivyo basi utakuwa umenielewa, Rais JPM ni mzee wa kazi kazi. Leo sio siku ya kutoa historia yake, ni siku ya kuungana kumpongeza na kumtakia heri ya siku hii. Kwa niaba ya uongozi wa CLOUDSMEDIA Group na wafanyakazi wote, tunakuombea afya njema na Mungu akujalie miaka mingine ya kuendelea kupiga kazi kwa ajili ya nchi yetu na kutengeneza kizazi kijacho. Happy birthday JPM.
Nikajaribu kusoma tabia za watu waliozaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 10. Kuna moja wanasema kwamba they are very strong, they have that strong sense of responsibility, wachapakazi wa ukweli. Lakini tabia nyingine, they are sharp in observing things, yani wanaweza wakachunguza wachunguzi sana. Tabia nyingine ya tatu bwana, wakiamua kukupotezea wanakupotezea mazima. Happy birthday baba mwenye nyumba. Hii ni habari Clouds. Mmoja wa vibaka waliosumbua wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa kujihusisha na matukio halifu hii leo amejisalimisha kwa mkuu wa wilaya hiyo ambaye mbali na kusamehewa ameahidi pia kumsaidia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kujishughulisha na biashara. Mwenzetu Ntibashima Edward yeye ameshuhudia tukio hilo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Ni chozi la furaha kutoka kwa Bibi Mariam Mfaume baada ya mjukuu wake ambaye ni mmoja wa vibaka kujisalimisha na kukiri kuwa hatarudia tena kujihusisha na matukio ya kihalifu.
Wizi, kuumiza wenzangu, masuala ya ugomvi, hayo mimi kweli sikatai, lakini nimeamua mimi mwenyewe kutubu, mimi mwenyewe nimeamua kubadilika kutokana na vitu vingi vimenikuta. Nimekosa na askari mara kibao, risasi wamekosa askari mara kibao kuniua.
Baada ya kijana huyo kukiri, mkuu wa wilaya Kigamboni akamsamehe na kuahidi kumsaidia.
Kwa vile kijana Ali umeamua sasa kuachana na masuala ya wizi, wewe ukakae utafute nini cha kufanya, kama ni biashara, kwa sababu ni kijana, ni mtu mzima, unatakiwa ujitegemee, umsaidie mama, umsaidie bibi. Na mimi kama mkuu wa wilaya, utakapokuwa tayari Biashara utakaofikiria uifanye au kazi ya kukuongezea kipato, nitakujazia, nitakuchangia shilingi milioni 1.
Bibi na mama mzazi wa kijana aliyesamehewa waseme nini zaidi ya kushukuru kijana wao kusamehewa na kuahidi kubadilika?
Kwanza ninafurahi na furaha yangu ni kubwa kutokana na mjukuu wangu katika maisha aliyokawa nayo. Hayakuwa maisha mazuri.
Kutokana na lile vuguvugu la maisha alivyokuwa anayaona yeye mwenyewe anavyotafutwa na maskari, naona maisha limuya magumu kwake kiasi kwamba anakuja kwangu mimi analia, anakimbia, anasafiri mikoani, anaenda anarudi, analia kusema mama, mama, mimi sasa hivi yani nimekimbia, mimi juzi juzi nimenusurika kuuawa na maskari, mimi nataka kujipeleka kituoni.
Kijana huyo ambaye amejisalimisha ni miongoni mwa vibaka waliokumbana na kashikashi za operesheni ya kukabiliana na uhalifu ambayo inasimamiwa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya hiyo.
Hongera sana kwa uamuzi huo. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sekta ya afya na ukimwi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini utakaofanyika kuanzia Novemba 4 mwaka huu. Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema katika mazungumzo na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa miongoni mwa mambo yatakayojadiliwa na mkutano huo ni masuala ya kudhibiti ukimwi na ugonjwa wa kifua kikuu ambapo unasumbua nchi 30 duniani zikiwemo 5 za SADC.
Suala la kutokomeza kifua kikuu ni jambo la kipaumbele kwa nchi wanachama wa SADC. Wataalamu watatueleza kama Tanzania tumefikia wapi tukijilinganisha na nchi nyingine za SADC. Lakini habari njema kwetu sisi kama Tanzania tunafurahi sana. Kidunia ni moja ya nchi chache kama 10 ambazo zimeongeza kasi ya kuibua wagonjwa wa kifua kikuu.
Mkurugenzi wa huduma za kinga wa Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi amesema watatumia mkutano huo kushawishi nchi wanachama kununua dawa za kuulia wadudu wakiwemo mbu kutoka katika kiwanda cha Kibaha ili kutokomeza malaria.
Ubora wa dawa yetu ya viwadudu hii inayotengenezwa katika kiwanda cha Kibaha ni nzuri na inaua viluilui kwa zaidi ya 95%.
Masuala ya lishe kwa watoto nayo yatagusiwa katika mkutano huo, huku baadhi ya nchi zikitajwa kukithiri kwa viliba tumbo kwa watoto.
Tatizo la kiriba tumbo kwa watoto limeonekana zaidi katika nchi za South Afrika Kusini ambayo ina 13%, nchi ya Botswana, nchi ya visiwa vya Shelisheli pamoja na Komoro.
Mkutano huo pia utatumika kuzishawishi nchi wanachama wa SADC kununua dawa kwa pamoja kupitia bohari kuu ya dawa MSD, jambo ambalo litapunguza gharama.
Siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa, kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo yeye ametembea na kukagua eneo litakalojengwa hospitali hiyo. Mara tu baada ya kufika eneo hilo, RC Makonda amewaelekeza JKT kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana na kukabidhi jengo ndani ya miezi mitatu kuanzia leo. RC Makonda amesema hospitali hiyo inajengwa eneo la Kimara Baruti kwenye eneo lenye ukubwa wa hekari 5.5.
Akasema sasa mpango wako? Nikasema mzee, nina eneo moja naliomba. Rais katoa maelekezo na leo asubuhi amenikabidhi ile eneo la heka 5 kwa ajili ya hospitali ya watu wa Ubungo. Lakini Rais Magufuli hajaishia hapo. Akaniambia ninataka hiyo hospitali ya wilaya ijengwe ndani ya miezi 3 ikamilike.
RC Makonda amesema maandalizi yote ya ujenzi yamekamilika na kazi ya ujenzi itaanza rasmi kesho.
Na mimi na imani kabisa kwamba kupitia kipindi hiki cha ujenzi wa hiyo hospitali yetu ya wilaya tutaongeza kasi ya utoaji wa huduma. Maana yake sasa mna uwezo wa kupata hapa, mna uwezo wa kupata Mwananyamala ambao ni rufaa, mna uwezo wa kupata Muhimbili, lakini pia mna uwezo wa kupata Mloganzila.
Oktoba 26 mwaka huu, wakati wa hafla ya kupokea ndege ya 8, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye alitumia hafla hiyo kuwasilisha kilio cha wakazi wa Ubungo juu ya kukosekana kwa hospitali ya wilaya ya Ubungo, ambapo Rais Magufuli alipokea ombi hilo na kumwelekeza waziri wa TAMISEMI kutoa fedha hizo. Kila raheli wakazi wa Ubungo, mambo ni fire. Serikali ya mkoa wa Mtwara imewataka wananchi kuichangamkia fursa ya ujio wa tamasha la Tigo Fiesta mkoani humo pamoja na kutumia jukwaa la tamasha hilo kuonesha vipaji vyao. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inafuata.
Msimu wa burudani tayari umebisha hodi katika mji wa gesi na korosho, huku ukipokelewa na mwenyeji wake ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa. Pamoja na mambo mengine, mkuu huyo wa mkoa ameukaribisha msimu wa Tigo Fiesta huku akitoa rai kwa wananchi wake hususan wenye vipaji kutumia vyema jukwaa la tamasha hilo.
Niwapongeze kwa kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali na tofauti, na kwa kuwa mmesema mtakuwa mnashindanisha, nafikiri wanamtwara sasa wajitokeze kwa wingi waje kushiriki. Wale ambao wanaamini wana vipaji wanaweza kuibuka mshindi. Mtu kibaki na milioni 1 hapa si haba.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa akatangaza tarehe rasmi ya kuanza minada ya ununuzi wa zao la korosho kwa msimu huu.
Hivi tunavyoongea ninazo tani 15,000 za korosho ambazo ziko kwenye magara. Kwenye magara. Magara kwa maana ya warehouses ambako zinatunzwa. Na tarehe 31 tunazindua minada ya korosho ya msimu wa 19-20. Na kama zinatoka majibu tutayapata hapo, kwa sababu ndio utakuwa mnada wa kwanza.
Sababu ule mnada wa kusema kila wiki mara mbili, Jumanne na Ijumaa, ilikuwa unatusaidia sana, tunajua mwelekeo wa bei zetu za korosho. Ila huu wa kukaa tu pamoja mpaka tarehe 30 mwezi mara moja kidogo itakuwa inatusumbua na ni changamoto kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata bei dila hatuijui na hatujui korosho tutauza shilingi ngapi.
Tamasha la Tigo Fiesta linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi Novemba 2 mwaka huu katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa viingilio vya shilingi 5,000 na 7,000.
Saizi yako.
Asante sana. Tunaelekea pamoja kwa Mwewe ili kuweza kuona nini ambacho anacho kwa siku ya leo. Karibu.
Wahusika, ama kwa hakika kilio cha mwewe machozi yake yamewafikia mlipo na hayakwenda na upepo kama wengi mlivyofikiri. Maana alipowaambia eneo hili ni hatarishi, baadhi mlisema mbona eti maji taka katika mtaa huu imekuwa ni kawaida yake. Wahusika, leo mmethibitisha kwamba maji taka kusambaa kwenye mtaa huu sio haki yake na huja tu kwa bahati mbaya, hasa pale miundombinu inapoziba. Kwenu wahusika, mwewe ameshuka hadi katika ofisi zenu kwa heshima na taadhima akisema asante, asante sana kwa kulipa kipaumbele jambo hili, kwani kabla ya nyie kufika hapa hali ilikuwa ni mbaya kutokana na uwepo wa maji taka haya. Sasa eneo hili lililokuwa chanzo cha uvujaji huu limedhibitiwa na maji haya sasa hayasambai tena kwenda katika barabara ya Mwai Kibaki. Eneo hili sasa litakuwa salama na jukumu la wakazi wa Mikocheni linabaki kuitunza miundombinu hii na kuacha kutupa taka ngumu kama vile taulo za kike, kwani msipofanya hivyo mtaro huu utaziba tena. Kutoka barabara ya kanisani Mikocheni, kama unaelekea kwenye upepo wa kisulisuli, mwewe amekuonesha, halafu huyo anaruka zake.
Basi sawa, kinachofuata ni habari kimataifa.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.